Yes, hali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika Mangala News. Leo tumefunga safari mpaka South Africa. Tumekuja kushuhudia moja ya mechi bora kabisa, Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch, moja ya timu kubwa hivi sasa naweza kusema. Tuna mengi ya kufahamu kutokea South Africa, hali ya hewa ikiwa tulivu kabisa. Tupo na mwamba hapa, tunakwenda kuzungumza naye, kuongea naye mawili matatu kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo poa ndugu mtangazaji.
Sisi tumefunga safari, tumekuja South Africa. Tuna imani kuna ndugu zetu mashabiki wa Simba kindakindaki. Watanzania wanahitaji kufahamu hivi sasa mazingira ya South Africa yakoje, hali ya hewa kwa ujumla. Hali ya hewa unaionaje ukilinganisha na hali ya hewa ya Tanzania?
Miezi hapa hii ujue Kabulu hii miezi kuanzia Januari mpaka unaenda Juni, hali ya hewa kidogo inakuwa ya kawaida, yaani sio baridi sana, sio joto sana, inakuwa 50-50 ila baadhi ya miji, lakini ukitoka West Side au ukiingia kama Durban, unajua ukiingia kama huo mji wenyewe wa Cape unajua huku miji ni mikubwa tofauti na East Africa. Huku miji ni mikubwa, unaweza ukakutana na mji kwa mfano kama kule kwetu Morogoro, au sio bwana? Lakini ile Morogoro inakuwa imejigawa, yani iko center afu iko west side. Kwa hiyo kuna baadhi ya miji kama ukiingia Durban huko kama nilivyokuambia, ukiingia Majozi, Johannesburg huko ndo unaweza ukakutana labda ile na baridi.
Okay, wewe labda una muda gani toka utoke Tanzania na uje South Africa, na mchongo gani haswa uliokuleta? Kabla tujaenda mbali, tupate historia yako kidogo.
Mimi kwa sasa hivi Kabulu na takriban miaka 9, nimekuja hapa toka mwaka 2016. Yeah, na kikubwa kilichonileta South Africa huku ni kupambana, lakini nilikuja kwenye harakati za fani. Mimi nina fani, unajua eh? Mimi nina fani na ni fundi mechanic. Kwa hiyo nilikuja huku kwa uncle kama fundi nini, lakini sasa hizi ja bless, naishi maisha yangu nini na roll na move.
Okay, twende sasa katika pointi ya msingi. Pasi shaka wewe ni shabiki kindakindaki wa timu ya Simba Sports Club. Simba mchezo wa mkondo wa kwanza ikiwa imeshinda goli 1 katika uwanja wa Amani kule Zanzibar. Simba imefunga safari mpaka South Africa kuja kuifata Stellenbosch. Nini haswa wewe unakiona? Matumaini yako wapi kwa Watanzania, na vipi kuna namna yoyote Simba inaweza kufanikiwa kutoboa katika hatua hii ngumu kweli kweli? Kwa maana tumeona timu za South Africa nyingi zikisumbua klabu ya Simba.
Na ndugu mtangazaji, swali uliloniuliza zuri sana, lakini ni la kimtego pia, ila kwa sababu mimi ni mlume alafu mwanaume heshima, si unajua bwana, mimi nitajibu kama ifuatavyo. Kiukweli mimi shabiki kindakindaki wa klabu yangu ya Simba, lakini unajua hii mechi ni ngumu sana kwa upande wetu. Nikisema ni ngumu namaanisha kwamba kwa sababu sisi tulishindwa kusucceed nyumbani na tulipata nafasi nyingi sana, ndugu mtangazaji, kama game ile uliangalia vizuri, yani kutokea dakika ya kwanza mpaka ya 96 ambao ule mchezo ulifikia tamati. Yani game yote tuli over game sisi. Tulikuwa nafasi, tulitengeneza nafasi nyingi, tukashindwa kuzitumia, wakati kule ndo ilibidi sisi tumalizane nao. Lakini Stellenbosch leo unavyokuja kucheza nyumbani kwake hapa Cape Town, au sio? Kama umbali wa kilomita 31 kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri yani. Ukitokea hapa Cape Town kuelekea kiwanja kilipo nje ya mji kidogo, kwa sababu wenzetu si viwanja wameweka nje nje ya miji, wanaogopa ghasia hapo katikati ya miji na vitu kama hivyo. Yani leo ni ngumu sana kwa sababu tunazungumzia timu inayoenda kucheza na babu yake. Simba kwa Usain Bolt ni kama Stellenbosch ni kama mtu na babu yake, kwa sababu Stellenbosch imeanzishwa kama mwaka 2016. Yani since day mimi naingia Kabulu ndo na timu inaanzishwa.
Timu hii mwaka 2019 ndio ikafanya makubwa, unajua ikaingia kwenye mambo ya Premier League na vitu kama hivi. Sasa leo inacheza na Simba nyumbani au sio away, inafungwa goli moja. Alafu Simba hiyo hiyo inafikiria kuja kumtoa katika hatua hizi za nusu fainali, sawa, za shirikisho barani Afrika, anafikiria kuja kumtoa. Simba yuko serious. Simba tutoboi ndani ya kaburu. Mimi nakwambia washikaji zangu kutoka Cape de Beni, kutoka Jozi, Santoni, Edividi Guguletu na sehemu nyingine zote, mimi nawaambieni tujitokeze kwa ajili ya yowe kubwa, lakini kutoboa sijui, ndugu mtangazaji.
Jeuri gani inakupa kusema Simba itoboe? Ukiangalia kikosi cha Simba kina wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, ukianza na golikipa Musa Kamala, bila kusahau beki zake ziko vizuri kabisa. Pia safu ya mbele na washambuliaji ambao wanaweza kukupa matokeo muda wowote. Udogo wa klabu ya Stellenbosch pia unaweza ukawaadhibu. Inaonekana Simba ni wazoefu, wana muda kwelikweli katika game. Nini haswa ama jeuri ipi ambayo wewe unaipata kusema Simba itoboi?
Kwa michuano hii na ile mingine ya klabu bingwa, Simba kweli tuna uzoefu tena mkubwa sana, lakini Simba bado hatuchezi kama watu ambao tunahitaji kitu fulani, kwa sababu kwanza hata uimara wa timu yetu kuna wachezaji wamechoka, sijui umeelewa eh? Ukizungumzia Stellenbosch unazungumzia wachezaji ambao upcoming, wachezaji wadogo wadogo, wachezaji ambao wanataka majina yao yaende viral, unajua eh? Sasa ziko sababu nyingi of course, lakini tukizungumza sio tunazungumza kwa chuki au jealousy, lakini tunazungumza for reality. Hadi leo Simba yetu unavyoiona haina goal getter, haina namba 9 stand up, yani tukasema hii key player hii ni namba 9 sasa, ambaye tunaweza tukamlisha mipira naye akaitafuna tukaiona inatinga nyavuni. Hakuna huyo mtu. Tukianza na akina Ateba, tukianza na akina Mukwala, hakuna. Na ndio maana unaona mara nyingi wanashinda paka midfield, wanashinda paka viungo vya juu, wakina Ahoua na wengineo, wanashindwa kushinda wale maforward kwa sababu hiyo. Ingawaje hatua hii pia sawa, kina kama Ateba walishinda baadhi ya magoli yao, lakini hatuoni wakicheza kwenye consistency ambayo tunaweza tukasema sisi tunaenda kuwafunga Stellenbosch.
Okay, tumetazama mechi ya kwanza ama mechi ya mkondo wa kwanza ilipigwa Tanzania na tumeangalia madhaifu ambayo yameonekana. Ushauri wako kwa mwalimu haswa kutengeneza kikosi kilichokuwepo bora kuhakikisha mechi ya marudiano tarehe 27 Simba inapata ushindi wa aina yoyote ile.
Mimi kwa kocha wangu naweza nikamshauri, yani kocha pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, naweza nikawa na maneno kadha wa kadha ya kusema kama ifuatavyo. Wasipende kusikilizia sana mchezo kabla hawajaadhibiwa, haswa kwa huku South Africa. Mi najua yoye la South Africa, Wazulu babu wanajua kushangilia. Yaani Wazulu hawana tofauti na Waingereza, wanajua kushangilia boli. Si sometimes tunaingia kwenye viwanja vyao kuangalia mechi zao, oya sio poa, watu wana vibe, ni kama Bongo lakini nao wana oya sio poa, wanajua kushangilia. Na unajua kabisa shabiki ni mchezaji wa 12 ujue katika kiwanja. Kwa hiyo niseme tu ndugu mtangazaji, vita vipo vikubwa sana, ila kama kocha ataheshimu mchezo na akaanzisha watu wazuri, lakini pia asisikilizie sabu. Yani inafika hatua mtu paka anaomba mwenyewe sabu, still haonekani, mtu kachoka, lakini baadaye anakuja anatoa maboko, afu inakuwa ile arena arena naye ushamba ushambale jau.
Alena Alena Lae ushamba ushambale ni maneno ambayo yanapatikana hapa South Africa. Moja ya mji mzuri kwelikweli, moja ya mji ambayo uko smart kwelikweli. Ndugu yangu, kabla sijaondoka hapa South Africa, natamani unipeleke viwanja vyenye wadada wazuri, maana nasikia mashallah hapa watu wamejaliwa.
Huku sio kama Bongo huku. Huku tunasema una tipu muda mwingine, yani unaweza ukaenda kwenye dangulo yani ukakutana na kama 40 feet hivi uko club ukakutana kama na 40 feet container inagawa vyumba, ukiingia nini mule unakuta pale rand 100, rand ngapi, it depends uko mji gani na uko umeingia kiwanja gani. Kuna viwanja unanunua sometimes mwanamke mpaka hela ya kibongo bongo huko milioni milioni ngapi, kawaida yani, si unajua South sio Afrika, South Ulaya babu.
Bwana, Sauzi sio Afrika, Sauzi ni Ulaya. Huyo ni ndugu yetu ambaye yeye kama mwenyeji wetu tumemkuta South Africa hapa na tumepiga naye stori mbili tatu kupata uzoefu wa hapa na ameeleza vizuri. Mimi ni kushukuru, asante kwa muda wako. Mwisho wa video hii ndiyo mwanzo wa video zetu nyingi kabisa na bora tulizokuandalia. Hii ni Mangala News, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.